Tulipoanza tulianza sana kuweka nguvu za kupanda miti. Kila kwenye vyanzo vya maji tulianza kupanda miti. Pale Dar es Salaam Mto Ruvu tulipanda miti. Tulikwenda Mtwara tulipanda miti, tulikwenda Ruvuma tulipanda miti. Lakini katikati hii zoezi limepotea. Ninaomba watu wa bonde tuendelee kulisimamia jambo hili. Tusisubiri kama waziri aseme. Hii iko kwenye wajibu wenu, lazima tulisimamie. Tupande miti ili tutunze vyanzo vile vya maji. Kwa hivyo naamini kuanzia sasa hivi tutaenda na spidi ile ile tulianza nayo, kwamba kila kwenye bonde lazima tupande miti. Isiwe jambo ambalo unakwenda kwenye bonde ukienda unaona kama uko kwenye jangwa. Hili jambo haiwezekani, haipendezi wala haiwezekani. Hilo la kwanza. La pili, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeanzisha RUWASA. Kuanzisha RUWASA ni jambo jema, lakini tusipoangalia halitotusaidia. Kwa sababu naweza kuanzisha RUWASA leo kwa nia njema, lakini kama hamutosimamia, kama hamutoonyesha uadilifu kwenye RUWASA, hamtoenda vizuri. Na uadilifu mkubwa kwenye sekta ya maji unakuja kwenye usimamizi wa miradi ya maji. Resources tulionayo, matumizi ya pesa tulionayo lazima tutumie vizuri. Na entire system ya Wizara ya Maji, naisema sana, kuanzia Wizara ya Maji mpaka huko kwenye RUWASA. RUWASA haijaanza, lakini imeshaanza, lakini haijaanza kutumia. Utumizi au matumizi ya maji hayako vizuri, matumizi ya fedha hayako vizuri. Kunakuwa na ubadhirifu mkubwa sana. Nasema hili kila mara ili sisi wenyewe wizara tujitafakari. Iliyopita si ndwele, tunaganga ijayo, lakini kuna misuse ya fedha kupindukia. Na sio kwamba watu wanachukua chukua tu, lakini kwenye miradi. Nasema sana, mradi wa bilioni 2 unajengwa kwa bilioni 4. Sasa RUWASA imeanza, hatutaki iende hivyo. RUWASA imeanza, ianze vizuri, ipewe pesa tulionayo na ifanye miradi mizuri. Vinginevyo tunaweza kuanzisha RUWASA tusione matokeo yoyote. RUWASA ndio wale wale. Watu wa RUWASA wanatoka Wizara ya Maji, ni wale wale na watakuwa wale wale, lakini tunataka wabadilike. Tuone hasa kwamba tumeanzisha RUWASA na mabadiliko makubwa sana yanakuja kama matarajio ya Watanzania. Watanzania, wabunge, wananchi wana matarajio makubwa sana ya RUWASA, lakini tukianza hivi tunavyoanza hatutofika mbali. Lakini naomba niwahakikishie nyinyi wajumbe hapa na Watanzania kwa ujumla, RUWASA itasimama chini ya uongozi wangu vile inavyotakiwa. Tutaendelea kubadilisha watendaji wa RUWASA kila siku kama hawakufuata utaratibu wa kisheria na uadilifu. Nimeambia pale wizarani, huwa naongea na mainjinia wangu, naambia kila mtu hapa ajitayarishe sasa atakuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji. Sababu kila mtu kila mwezi nitabadilisha mpaka nipate watu ambao watakwenda na ile mtazamo tunaokwenda nao. It's very clear, nimeshaamua na nimeshajitoa kwenye hili. Na Wizara ya Maji mnajua, nafikiri mmeanza kujua hilo. Lazima tubadilishe, na RUWASA tumejenga, tujenge kwa uadilifu, Watanzania wavune kile wanachokitarajia. Kwa vile timu tuliyoweka pale ni timu nzuri, lakini kama hatukupata tunachokihitaji, waamue kwamba wanaondoka, wanachukua masanduku yao, tunaleta wengine. Kila miezi miwili tutaleta watu. Naamini katika Watanzania 55, milioni 55 tutapata watu wazuri sana. Na wapo watu wazuri sana na watafanya kazi nzuri. Sio muhimu mtendaji wa RUWASA awe na uwezo, awe na utaalamu wa maji. Mtu yoyote anaweza kuendesha ile kitu, alimradi ana sifa za uongozi.